Good morning mtazamaji wangu, I'm back because of grace. Leo nasema asante, wewe umekuwa ukisubscribe our channel. Mungu akubariki na akutende mema we mtazamaji wangu. Leo tunaongelea kwa nini ndoa za watu wengi hazibarikiwi na Mungu wetu. Ndoa zile generation hii tuko nayo na ambayo ni kizazi ambacho hakina heshima, hakijui ndoa ni nini. Wanajua ndoa ni sex. Bas ndoa ndio iweze kubarikiwa na Mungu, lazima kuwe na upendo, amani, kutakiana wengine mazuri. Lakini generation ndio sababu ndoa hazibarikiwi. Unakuta mke wako umemuoa, ukitaka sex ama ukimuhitaji umfurahishe mwili wake, ndio hata wewe uridhike. Unakuta anakwambia kama unipei 100 uniguzi. One thing you must understand, huko Mungu ametoroka. Juu one thing, hata ukikaa kama mtu utaona mnauziana, ni biashara mnafanya ya miili. Umpe 100 ulale naye, kwa hivyo ni kama kahaba mko naye kwa nyumba. One thing you must understand, huo Mungu hawezi kaa kwa watu kama na hawezi bariki ndoa kama hiyo. Ingine unakuta hata amani hakunaga, saa zote ni matusi, makelele, na mkiulizwa nini mnaulizana hakuna, ni kudharauliana na kutopeana heshima mwingine na mwingine. Hakuna the head of the family, hakuna hata mwanamke huwezi jua ni nani, wote mnatoshana. Huyu akikuja juu, huyu anakuja, hakuna wa kurudi chini. Mungu anahepa. Ingine ndio hiyo. Ingine unakuta mara mingi mnapenda kulaaniana. Wakati unalaani mwenzako, usigoje chochote kwako. Juu ulipenda kulaani, maandiko matakatifu yanasema laana inakuja kwako kama mafuta. Kwa hivyo laana zitajaa kwenyu nyinyi wote. Wewe unalaani, inarudi kwako. Kwa hivyo hamtaikuwa na ile baraka ambayo Mungu amewatengenezea, na hawezi ingiza baraka kwenyu. Because hata malaika wa baraka akitumwa kuwabariki, kuna kuwa na vizuizi. Juu anaona vile mnakaa, hawezi tembea, anarudi na baraka zake. Na ndio unaweza kuta baraka zako ziliachiwa kitambo, lakini ziko kwa hewa, zimeshikiliwa na ulimwengu wa kimapepo. Juu anajua kwamba hawa ni wicked. Kwa hivyo we take that, wanaenda kotini ya kwamba huyu mtu ni wicked, kwa hiyo mwezi mbariki, unafungiwa baraka zako. I think umelearn kitu leo. Tuzoee kubariki wake wetu, tupeane miili yetu bila kulipishana, tupeane heshima, na tukifanya hivyo, tukiomba Mungu tukiwa na umoja na kufunguliana mioyo yetu. Kama ulikosea mwenzako, mwambie babe, nikukosea, nisamehe. Usiwe na kiburi kiwa mwanaume hata mwanamke. Omba msamaha, alafu muombe msamaha kwa Mungu na mbariki each other. Mtakuta milango ya baraka ikifunguka katika maisha yenu. I'm talking through my own life and experience. Na ukifanya hivyo, you are going to see the hand of God in your life. Continue subscribing, viewers, comments na like. God bless you. My name is PST Maombi. Welcome in Jesus' name again to our next video. Thank you.